OSTV kwa ajili yako.
Dada, hivi unajisikiaje mtu anaweka status alafu kiangalia yale maneno kama inakugusa wewe hivi?
Siwezi kujisikia chochote.
Kwa nini?
Inawezekana mtu ameweka status, kuna mtu mwingine ambaye anamaanisha nisiwe mimi. Kwa hiyo naweza nikaangalia afu nikapita.
Na je, ikiwa wewe?
Pia siwezi kujisikia chochote kwa sababu ni maamuzi yake kuniwekea status.
Au sio?
Yeah.
Na je, wale unawazungumziaje wale ambao wanaona status ya mtu wameipenda, hawaanzi na salamu, hawaanzi na nini, unasikia tu nitumie hiyo?
Kiukweli wanafanya vibaya ama tunafanya vibaya. Kwa sababu kama mtu atakuwa ameposti ni vizuri unaweza kumwambia mambo. Kama atakuwa mgonjwa labda unazijua. Kwa unamwambia mambo, anaweza kumwambia poa vipi na shida, naomba nitumie hiyo video ama nitumie hiyo picha, ndio kitu vizuri.
Au sio?
Yeah.
Na je, na wewe ni miongoni mwao nitumie hiyo?
Kwa nini siwepo? Na mimi nimo.
Kwa hiyo na wewe wale ukiona tu kitu umekipenda nini nitumie hiyo.
Na
Kwa hiyo huu ujumbe na wewe mwenyewe unakufikia, au sio?
Ndio.
Na nasikia umevaa kijola cha 7,000.
Hapana, sio cha 7,000.
Cha shilingi ngapi?
Cha 15,000.
Ni kweli?
Ndio.
Mbona kama cha 7,000?
Baba ndo 15,000.
Bana, ulikuwa unaangalia OSTV au sio?
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.